Hey bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV? It's another time. Kama nilivyokuambia kwamba BonaTV huwa hatulembi lembi. It's another exclusive interview with the sexy Lulu Diva, mwanamuziki kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Niko naye hapa, nahitaji tujue mambo mawili matatu kuhusiana na muziki wake, maisha yake. Huenda kuna story ambayo ulikuwa huijui before, leo unaweza kaenda kuijua. Mambo vipi?
Poa.
Mzima? Swaumu inasemaje kwanza?
Nasema poa.
Okay, katika hii issue nzima ya janga la COVID-19 inakuathiri kiupande gani wewe kwenye issue zako za muziki?
Inaniathiri kwa sababu sifanyi show, siingizi hela yote kupitia mziki wangu zaidi ya hela ambazo napata kwenye platforms. Isitoshe pia zinanifanya nashindwa kufanya michakato mingi ambayo nilikuwa nimeipanga kwenye EP yangu. Actually
Tuibie siri kidogo hapo.
niliplani kwenda Uganda, nikaplani na safiri kwenda Kenya kwa sababu angalia EP yangu nimefanya collab na Eddy Kenzo, nimefanya na Khaligraph.
Eddy Kenzo.
Kwa wote wale ilibidi nifanye video na Khaligraph, Eddy Kenzo tayari. Kwa hiyo pia ni kwa sababu nimefanya na msanii wa kule, nende nikaifanyie market. Lengo kubwa la mimi kufanya na wao collab ilikuwa na mimi kutoboa kuweza kufika kwenye marketing ya nchi yao, umeelewa? Lakini sasa hivi corona whatever, mishe zangu nyingi zimeka, yani corona.
Hatari. Hivi issue za kukaa home ulikuwa umezoea labda before hivi?
Yani mimi katika mtu ambaye alikuwa anamisika nyumbani kwao ni mimi.
Sasa hivi tunashinda kwanza asubuhi mpaka usiku.
We, yani sasa tunakaa hapo tunasaidiana kuuza samaki.
Okay, tuongelee about your life ambao unakuwa unaishi nyumbani. Lulu Diva akiamka asubuhi ni mtu wa kufanya kitu gani cha kwanza? Ni kukimbilia kwenye simu au mazoezi au kitu gani?
Nasali, napenda sana maombi, napenda sana kusali. Huwa nasali nikimaliza, napenda sana kuenda kukaa na mamangu. Mimi naishi na mama. Kwa hiyo nakaa na mama, naongea naye, napiga naye story. Lakini pia napenda kufanya kazi za nyumbani kama vile kupika, kwa sababu mimi napikaga kwa moods.
Hivi ni kweli Lulu Diva alianza wanaita neno labda niseme lugha nyepesi ili watu wapate kuelewa, kudanga akiwa kidato cha 4 ili kuisaidia familia yake?
Kiukweli sijaanza kudanga nikiwa kidato cha 4, ila nilianza maisha kutafuta nikiwa kidato cha 4 kweli.
Okay.
Mimi mpaka nakuja kuanza kutembea na mwanaume ni mpaka nimemaliza shule mwaka mmoja baadaye ndo nikaanza kujihusisha na mapenzi baada ya kumaliza form 4.
Baada ya kumaliza form 4.
Lakini ile niko kidato cha 4 nakumbuka niliacha shule ndo nikaenda kufanya kazi dukani kwa Feruzi, ambapo ilikuwa ni Mlimani City. Feruzi alikuwa na duka lake.
Feruzi msanii huyo.
Yes, ambapo mwanamke wake anaitwa Beatrice ndio mwenye lile duka. So mimi ndio nikawa nafanya kazi kwenye duka lao. Nilikuwa nafanya kama promotion kwa siku, ilikuwa mara ya kwanza kwa siku alikuwa analipa 5,000.
Kwa siku.
Yes. Na yeah, nikafanya kazi wakaendelea kunipa kwa sababu nilikuwa nafanya promotion, nachukua vitu dukani naenda kuvifanyia promotion huko nauza. Kwa wakaniona ninauza sana, wakaamua kunipandisha kama nikapandishwa kicheo fulani hivi, nikawa nauza duka sasa ndani, siendi tena kuzurura. Kwa hiyo na nikawa nalipwa mshahara 100,000, nikaanzisha hapo maisha mpaka ilipofika muda wa kufanya mtihani. Walikuwa kind somehow. Yes, kwa sababu niliwaomba nikafanye mtihani, wakaniruhusu nikaenda kufanya mtihani wa form 4. Lakini mimi form 4 nzima mimi sikusoma kwa sababu nilienda mwezi wa kwanza wa pili nikaacha shule. Nikaenda zangu kutafuta maisha huko, ndo nikapata hela ya kulipa ada kuweza kumaliza form 4. Yes.
Kwa hata hapo pia ulikuwa hujamaliza form 4.
Yes.
Lakini all ilikuwa ni kwa ajili ya kuisupport familia.
Kuisupport familia na kumsupport mamangu. Me, I do love my mom. Niko mamangu, niko peke yangu. I don't have sister, brother, baba sina. Mimi niko mimi kama mimi. Ni mtoto tu ambaye nimekulia katika mazingira hayo. Nimeishi katika mazingira magumu sana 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 sana. Kwa hiyo nilipitia vitu vingi, kwa hiyo ilinipa ujasiri, na nikimwona mamangu alikuwa yuko kitandani anaumwa, hali yake mbaya, afu yuko Tanga. The last thing ambacho nakikumbuka katika historia ya mama yangu ambacho kilinipa ujasiri, nakumbuka mamangu baada ya kupona vile niko form 4, nikaa nimepata kazi ya I think ilikuwa bado ninafanya kazi dukani. Nilivyolipwa mshahara, kwa sababu hela yangu yote na hela ya mishahara mitatu kama mingapi Yaani nilikuwa nafanya hela yangu ambayo nilianza kulipa kwa sababu Feruzi mimi mshahara yenyewe alikuwa ananipa kwa shida. Kwa hiyo nikawa nikitoka dukani kwa Feruzi inabidi niende nikafanye kazi sehemu nyingine. Kwa ile hela ambayo nilikuwa nikipata huku na huku na huku na huku, nikapeleka shule nikaomba, nikafanya mtihani. Kwa hiyo na nikamsaidia mamangu hospitali, sijui dawa, afu hela ilikuwa sio nyingi sana hospitali kwake, hela ilikuwa inahitajika, lakini kwa kipindi hicho ilikuwa ni ngumu. Kwa mamangu baada ya yeye kupona na mimi nikaanza kuingia kwenye baada ya mamangu kupona, mamangu akaendelea na shughuli zake za hapa na pale, akawa anafanya mambo yake ya vikoba, yeye ndo mwenyekiti wa vikoba sio na nini. Mimi kwa sababu kipindi hicho the whole time nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu mpaka nimetoroka shule, nikawa nakaa natafuta hela nafanya hivi. Kwa nikawa nimepata pata vimshahara vyangu, nikaona nipange nikae kwenye chumba kimoja Tandale. Kwa wakati nakaa Tandale nilikuwa nalala chini kwa sina godoro. Kwa nikienda kazini nasema mgongo unaniuma, wenzangu wananicheka. Kwa ile kunicheka nikamhadisia mama, as unajua mtoto kwa mama. Nikamwambia mama, mi shule nani kazini wananicheka nalala chini hivi na hivi na hivi. Akaniambia next time ukiwa na matatizo sio unayahadisia kwa sababu sio kila mtu yes anapenda.
Unasema kwa mama anapenda, anafurahia the way matatizo yako.
Kwa yes, mwingine anachukulia advantage. Niliumia sana. Mama akaniambia basi sawa usijali. Huwezi kuamini mamangu alichukua ile hela ambayo ilikuwa sijui inatakiwa marejesho sijui ya nani, akaichukua yote akanitumia mimi. Umeona? Alivyonitumia mimi nikaenda kununua kitanda, godoro, sini na nini. Katika kudaiana daiana wakampeleka mamangu ndani.
Wow.
Yes, kwa ile kudaiana natakiwa sasa nilipe hela. Yaani ni changamoto ambazo zilikuwa ni nyingi sana nilipata. Kwa hiyo yani najikuta mamangu nina upendo naye kupita maelezo kwa sababu najua hakuna nobody anaweza kusacrifice kama mamangu anavyo sacrifice. Yeah.
Okay. Wanaume ni sababu mojawapo ambayo wamefanya maisha ya Lulu Diva yabadilike yani kwa kiasi kikubwa.
Hapana, ni mimi ambacho niko nacho ndani yangu. Of course katika njia moja au nyingine ni kweli na ni siwezi kuacha ku appreciate. Umeona? Nishakuwa na mahusiano na yakaweza kunisupport na kujali kile ambacho niko nacho. Unajua si kwamba mtu anaweza akakupa, lakini hata we mwenyewe unaweza kumpa sababu za yeye kukusaidia au mkafanya kwa pamoja na mkasaidia vitu vikaenda sawa. Kwa mimi ninachojua ni kwamba nikiwa katika mahusiano sifanye tu kwamba mimi ndo napaswa kupewa, lakini ninachofanya ni kwamba tunapaswa kila mmoja wetu kusimama katika upande wake na kuweza kutetea penzi letu liweze kukua na kunawiri. Asikwambie mtu kwa sasa hivi maisha sasa hivi ili penzi lenu linawiri wote lazima muweze kutengeneza vitu. Kama ni pesa baba ziweze kutoka, baba usiwe mbaili. Kama ni mwanamke tena ujitume. Hamna mwanaume anataka mwanamke bogus.
Ambaye amekaa
Wewe mwanamke utasema mimi nataka mwanaume mwenye hela, na yeye mwenyewe pia anataka mwanamke ambaye anauelewa, ambaye brain anaweza kufanya, unaweza kufanya kazi, unaweza kufanya eti umekaa hapo kwa sababu ni mzuri.
brain smart.
Wazuri wako wengi sana. Yaani kuna mademu wakali. Hey. Yeah.
Hebu neno moja labda ujumbe kwa wamama ambao wanakuangalia ambao kama unaona huu ujumbe unawahusu, hebu ongea nao.
Cha msingi ni kupambana, na hamna kitu kizuri kama kupambana. Hamna kitu kizuri kama kujituma. Hela yako ni tamu. Hela yako ni tamu sana. Mimi ni hela nikipewa na mwanaume na hela mtu akinunua samaki nikaitumia. Na hisi ile hela ya samaki au hela ambayo mtu akienda kuangalia viewers YouTube nikaipata. Ile hela ya views ni tamu kuliko hata ambayo unapewa na mwanaume. Yeah.
We. Hivi Lulu Diva, kwa nini mtu akija kwako kukuuliza about TID, wewe una mind sana?
Ni vistori ambazo sizipendagi. Yaani sizikubali kinoma.
Ushaikuwa wazi labda kuambia oya guys, I don't need these stories.
Sipendi. Sizikubali tu kwa sababu hazinisaidii na wala hazijai kunisaidia.
Kwa nini?
Na hazijengi, naona zinazidi tu kuni hivyo.
Kwa nini labda watu walikuwa wamefikiria kuzileta hizi story labda za TID na Lulu Diva?
Sijui kwa kweli, kwa sababu unajua mimi ni msichana ambaye sijawahi kuweka mahusiano yangu yani public, eh? Kwa hiyo hata nikiwa na mahusiano nobody knows ni mna date na nani. Kwa hiyo mtu anafikiria labda atakuwa na date na TID au atakuwa na date na fulani, na at the same time labda mimi maskini ya Mungu siko huko ambako anafikiria. Kama vile TID mimi ni bro, mshikaji tu, ametokea kunikubali. Mimi ninakwambia hivi, TID ananikubali mimi, ananikubali kuliko wasanii wote wa kike.
Kweli?
I swear to God.
Kwa sababu gani?
Ananikubali sana kwa sababu Anazo za kwake mwenyewe binafsi. Ananikubali vile the way ambavyo nina roho yangu, kashaka na mimi. Unajua mimi si TID tu katika wasanii hawa ma legend. Sio TID tu. Wasanii wengi ambao wa nyuma wananikubali sana. Ukiongelea MB Dogg, ukiongelea Professor J, ni washikaji zangu. Sema labda picha zao na zangu hatujaziweka, lakini TID ni mtu ambaye kapiga picha anapenda kuziweka Instagram. Kwa lazima mtajulikana kwamba okay, kumbe nyinyi mko karibu. Kwa nini mko karibu? Nyinyi mziki wenu tofauti. Si hivyo. Na afu isitoshe pia nimefanya naye collab. Ni brother yangu, hata nikikuonyesha message zetu. Ni mtu na ndugu yake, kaka yake kabisa.
Sana zile mwenye TID akipostigi mara unamjua.
Pia si unajua anaswaga. Yeah.
Kwa hiyo nothing inachoendelea.
Yes, nothing.
Okay.
Hakuna.
Kwa nini imeonekana siku hizi mastaa mnapenda sana kushindana kukaa kwenye nyumba nzuri lakini sio kujenga?
Mi napenda bro, mi napenda maisha mazuri.
Wacha.
Aya.
Asiniambie.
Sina ndoto ya kufa maskini.
Dhambi hiyo.
Zambi nini sasa?
Tuendelee.
Sitamani kuwa na yani mimi ndoto yangu sitamani kufa maskini. Mipango ya Mungu ndo anaijua mwenyewe, lakini mimi ndoto yangu ni kuwa, si lazima niwe tajiri, lakini nisikose kile ninachokitamani, au mtoto wangu, familia yangu ikakosa kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ni kuwa tajiri, na ndio maana napigana. Na bro, nitafanikiwa. I'm telling you this. Mimi nakwambia, na wewe unaniangalia, nakwambia ukweli.
Mara Rolls Royce hapa Lulu Diva hey, watu hey.
Lazima. Mimi natamani kuja kuendesha nini Range, napenda sana Range. Kwa hiyo natamani yani niwe na Range zangu. Na afu mimi nikifanikiwa sipendi nifanikiwe peke yangu. Napenda niwe na watu, yani na watu wangu, yani nifanikiwe na marafiki zangu, nifanikiwe na ndugu zangu, nifanikiwe na wanaonipenda, mashabiki zangu.
Gang. Yeah.
Yani mimi hizo ndo ndoto zangu ambazo na
Hivi hapo hapo kuna tabia gani ambazo wanazo wasanii wa kibongo ambazo wewe huzimind kabisa?
unafiki, yeah. Unafiki sometimes mtu anaweza akakuchekea
Lakini moyoni ana la kwake.
unafiki ana la kwake. So mimi if unipendi just do it man. Yani wewe onyesha mbele yangu kwamba mimi sikukubali. Cause me by the way unilipi video, nilipi nini, siwezi kumind yani.
Okay. Sasa hivi kuna ule mvumo wa wasanii kujiita majina ya wanyama. Kuna Diamond Simba, Rayvanny Chui. Wema naye anajiita Twiga, alafu kuna hilo jina mimi nilikuwa najisikia na nilikuwa najiita Twiga. What's there?
Hata yule si ni twiga mwenzangu.
Sasa kuna mbona hamna simba mwingine?
Simba mwingine wewe Simba si watu kibao wamejiita masimba sasa hizo wameamua tu kuacha kuita. Yule ni twiga na mimi mwenyewe twiga. Ndio maana tunaendana.
Twiga wenu utofauti wa Twiga Wema na Twiga Lulu.
Yaani utofauti wetu. Hamna utofauti. Wewe ukituangalia tu wenyewe tu unatuona tu kabisa kwamba hata kama labda tunaweza tukawa tunatofautiana rangi, tunatofautiana labda shape kidogo, tunatofautiana labda sijui. Lakini ukituangalia the way tulivyo wote ni warefu, miendo yetu ya madeha, ukituangalia wapole, labda paka utuchokoze, maana ukimchokoza twiga anapiga mateke. Kwa hiyo hizo ni moja hapo ya sifa.
Wacha.
Kwa hiyo yeah, na by the way unaweza ukajiita mnyama yoyote. Kwani mbona kuna malulu wangapi? Kuna mawema wangapi? Kuna manasibu wangapi? Wako kibao. Umeelewa? Kwa hiyo majina tumia don't mind.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Nani mimi? Mimi wewe.
Wewe hapo.
Kwa kweli hata sijui. Unajua kuna muda unaweza kaa hujielewi mimi niko kwenye mahusiano usiku. Swali gumu kidogo.
Lulu usitufanyie hivi.
Sijielewi. Sijui.
Hivi hii imeonekana sana watu wanakuishi, ndio maana labda inakuwa ni sababu ya kukwambia umetoka na huyu, kukwambia umetoka na huyu, kukwambia umetoka huyu. Serious ya huko kwenye mahusiano. Kweli Lulu?
Sasa mimi mtoto mzuri kama mimi nikikaa single kwa muda mrefu ni shida. Nikiwa na mahusiano ni shida. Basi tufanye tu mimi mwenyewe sielewi kwa sababu nashindwa kwa, na sometimes you need to have a break. Au sometimes inabidi pia uwe na personal issue zako, issue za mahusiano labda uziweke tu kidogo private, kwa sababu kidogo nilijaribu kuwekaga mahusiano yangu kama niyafanye at least sio kwenye media, hata niyafanye yawe karibu hata na marafiki zangu, ikaniletea pia shida kidogo. Kwa hiyo kidogo sasa hivi nimeamua, mimi sijai kuibiwaga mwanaume.
Walikuibia nini? Ilikuwa shida gani hapo kwa washikaji?
Hapa issue tu za hapa na pale, Uswahili unajua tena, yes. Kwa hiyo nikaona okay, inabidi,
Kwa hiyo sasa hivi yako private.
siwezi kusema ako private kwa sababu kama alivyosema mwenyewe bado sijajijua kama niko na mahusiano au sina. Yani inatokana na swali mtu kaniuliza nani. Ehe, kwa hiyo sasa kama wewe mwandishi hapo itabidi tu nikwambie sina.
Inategemea na swali ya mtu aliyekuuliza.
Aliyeniuliza kwa kama wewe sina baba. Niko
Kitokea mwenye lenji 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 hivi mwenye pijo.
single.
Okay, kuna mahusiano gani ulituhumiwa kwamba labda unatoka na fulani yalikuumiza sana wakati hiyo issue ilikuwa sio?
Afu unaniulizaga maswali. No.
Lulu, hamna hata moja hapa kati yalikuwa nafululizana hapo.
Okay, kama TID. Ameniumiza, sina mahusiano na TID. Muonekana mahusiano naye. Yes.
Mengine
Sitaki kwa sababu mwisho wa siku tena ndo naye ananilii tena.
kwa hiyo tunaamua kuweka private sasa. Nasikia hata Blaza Jux naye private. Watanzania wanauliza hapo, ya Blaza Jux nayo yako private au tutegemee atapostiwa?
Blaza Jux na ule Muindonesia, sio Muindonesia sio.
Labda Lulu siku hizi anajifanya Muindonesia.
Naika.
Lulu Diva na Jux hapa.
Jamani mimi na Jux tena jamani, hapana. Mbona mimi sina mahusiano na Jux? Sijawahi. Jux shemeji yangu.
Kwa nani?
Kwa Vanessa alikuwa shemeji yangu.
Sasa Vanessa alikuwa Royal Team huko.
Lakini siwezi kupita alikopita rafiki yangu.
Yalikuwa yale.
Hata kama mimi nalazimisha sasa single na
Jux single sasa. Lulu Diva single sasa.
sina mahusiano na Jux. Sina mahusiano naye for real.
Kweli.
I swear to God, na nimefunga. Sasa hizi nakunywa yale maji pale. Nasema kabisa huku ninakunywa. Leta hayo maji ni ape kabisa kiapo hiki. Yaani mimi haya maji.
Tunaanza.
Kama ni ngoja kwanza.
Mbona kama anashushiwa hivi? Kuna maneno kama anashushiwa hapo.
Sina mahusiano naye. Next question.
Nani wewe?
Swali jingine.
Kweli Duve? Unaniacha hivi hivi kwenye mataa hapa.
Sina mahusiano na Jux, haki ya Mungu tena nakwambia. Haya maji hapa yageuke yawe damu.
Kabisa. Sasa hivi tumeona wasanii wa kike mkiwa mnafanya biashara tofauti tofauti na ni kitu kizuri pia. Tuliona kwa Shilole, alafu ilivyo issue ya corona ilivyoingia hapa tukamwona mwanadada Nandy anauza kuku delivery, alafu tumekuja kuona Divana fish delivery. Hii idea ilitokea wapi?
Ni idea ambayo niko na muda mrefu sana. Na Divana siuzi tu samaki. Ni kampuni. Divana Fish Delivery ni kampuni ambayo inazalisha samaki. Nikimaanisha kwamba tunajitegemea tu, ninayo boti ngalawa ambayo na ninao wavuvi 15 au ni special kwa ajili ya kwenda kuvua samaki. Then kwa hiyo nina uhakika kujua kwamba stock yangu inakuwa na kila aina ya samaki na wateja wangu wanapata kila aina ya samaki. Ninao vijana ambao wana supply ambao ni boda boda kama 4. Hizo zote ni katika kusaidiana na katika kusaidiana katika kumove wa vijana kwa sababu wote hao ni vijana.
Kumove kwamba usiende mbele Diva tu peke yake kama ulivyosema.
Yes, kwa tusaidiane. Yeah. Kwa ni kitu ambacho nimekianza na ninamuomba Mungu na naomba support ya watu na nauza bei ni affordable, lakini pia nadhani wateja wangu mbeleni watapata vitu vingi sana, lakini kwa sasa hivi pia tunao samaki. Ni kitu ambacho mimi nafurahia kuona kama kuna wasanii wenzangu wengine nao pia wananyanyuka wanafikiria. Ni kitu ambacho nataka kuanza muda mrefu, lakini I think this time was the right time mimi kufanya. Mungu ana mipango yake na kila kitu kwa kimepangwa kwamba this year nifanye, lakini kuna mipango mingine labda nilitaka kuifanya mwezi wa 3 kutokana na vitu ambavyo vimetokea siwezi kufanya, inabidi sasa nianze kufanya taratibu taratibu. Lakini Divana Fish Delivery itakuwa kuwepo toka mwaka jana, lakini mwaka huu nadhani Mungu ndo alipanga this time niweze kuianza kuipromote na kuanza kuileta mjini.
Okay, Wema tumeona ana mbwa kama hao, na nilivyofika kwako nimekutana na mbwa wengi kweli, alafu wa kizungu ambao bei yake sio ya kitoto, nilifuatiliaga. Nini maana kukuwa na mbwa nyumbani kama hivi? Ni kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya mapambo, kwa ajili ya nini?
Of course ni ulinzi, lakini hawa ni viswiti switi. Pia ni kama mapambo, ila hawa walikuwa wawili wakazaliana mpaka wakafika 6. Yeah.
Unafanya biashara ya kuuza nao au?
Mtu akitaka nauza.
Shilingi ngapi mmoja?
Nauza, bei maelewano.
Bei maelewano.
Yeah.
Bwana, issues zinakuwa nyingi town, wanakuambia usitegemee kitu kimoja. Tumeona dada Lulu Diva anauza fish, samaki bwana kutoka baharini, ana wavuvi wake, wa supplier wake yeye mwenyewe. Alafu kitu kingine pia, maisha yanaendelea, kikubwa ni kukaza tu na vitu kama hivyo. Tumsupport kwa kile ambacho anakifanya. Mimi naitwa Twitch, I'm out for this time.